Wako watu wanaojinasibisha na sunna katika yale matukio yanayotokea katika ulimwengu, ukaona waegemea katika kuwatetea Rafidha. Rafidha.
Shia wenyewe wana madhehebu tofauti ndani yao, huwezi kumpa hukumu moja, ni dhulmi. Wana madhehebu zaidi ya 22. Yuko madhehebu mingine yuko karibu na sisi. Mfano, natoa mfano, yuko madhehebu inaitwa Zaidia, yuko Yemen kwetu kule Sanaa. Zaidia wako Sanaa, sisi na wao Ahlus Sunna tuko karibu sana. Au mtukane Abubakar, mtukane sahaba, na katika kundi wa Shia. Sasa unaomba hukumu moja kwa watu wote sio sahihi, wanatofautiana wenyewe. Kwa jumla wao ni Waislamu na wanapigana waadu basi sio Muislamu. Sasa sisi Waislamu mtakiwa asifurahi Muislamu kumpiga Irani. Sasa kifupi, mimi sio mtu wa siasa, vita hivi vita wa maslaha, lakini sisi hatuwezi kufurahia Irani inapigwa. Ni hao Waislamu kwa jumla. Wakati sema kwa jumla, mimi maana hatuwezi kufurisha kwa jumla, hatuwezi. Ila katika mmoja wao ameandika kitabu kamtukana sahaba, akasema Qur'ani hii ni sio Qur'ani sahihi, amefanya kufuru kwa kitabu yake kwa tamka, huyu kafiri. Lakini jumla hatuwezi kufurisha sisi wa Shia jumla. Sio swali langu umeelewa vizuri? Hatuwezi kutoa hukumu am, hatuwezi. Na ushahidi mmoja ninayo, tangu Shia amekuja hakuna mtu amemzuia al-Khilafa al-Dawla al-Umawiyya al-Abbasiyya, wote kuna mtu amemzuia Shia asiende kufanya haji, mpaka leo wanaenda haji. Naam, wako katika kundi wa Shia Waislamu wanasema na kafiri hao. Kila nani najua hao Bohora nito Ismaili al-Batinia, hao sio Muislamu kama Ahmadiyya Qadiania. Wao wanasema dini yuko wazi na chini. Mtume Muhammad sio nabii, nabii kweli nilikuwa Ali au kafiri. Sasa wenyewe wana kundi nyingine ambayo ulama wamekufurisha, lakini wengine hao ni tunaita firqa dhalla, lakini kwa jumla hatuwezi kumkufurisha na hatuwezi kufurahia sisi kupigwa Irani. Sijui umeeleweka lugha yangu vizuri? Na siku Irani imeondoka itafuata nchi nyingine wa Sunni, utafurahia wapi sasa? Amalizia hivi sio? Washalamba Iraki, washalamba Libya, washalamba, watakuja kumlamba nchi nyingine ambayo Sunni, Saudia, Pakistani, Turkia, na nchi wa Sunni. Sasa tufurahii, lakini hatusemi hatufurahii kupigwa Irani kabisa.
Ikiwa wewe huko na hawa, basi wewe huko na wale. Tusema hatuko na hawa wala hatuko na wale. Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Usitupagaze hapo, usipokuwa na hawa lazima utakuwa na hawa. Hatuko na hawa wala hawa, na kila mmoja akhbath min athani, hakuna aliye na ubora. La Myahudi khabith, sallallahu yuhlikahum, na huku upande wa pili Rafidha anan. Bali ni ngapi katika marakiz za ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin Yaman zimefungwa na misikiti imevunjwa na mabomu na yote kwa fatwa zinazotoka Iran kwa Rafidha. Tusahau haraka sisi. Lebanon, Hizbu Shaitan imeua wangapi katika ahli sunna? Sikwambii uzunguke sasa katika ulimwengu wa Kiislamu utizame makini, utakuta kule ule uharibifu uliosababishwa na Rafidha umetafawaq hata wa Mayahudi, na hakuna mmoja ni mbora kuliko mwingine. Lakini kwa sababu ya kutoifahamu itikadi sahihi ikawapelekea watu wakawa wapelekwa na awatif na feelings kulia na kushoto. Na makafiri washajua kuwa Waislamu ni watu waweza kuwapeleka sahali sana. Wewe wachokore tu hisia zao, basi utawapeleka kulia, utawapeleka kushoto unavyotaka wewe. Na siku zote utapelekwa na hisia zako ikiwa hutaki kuisoma tauhid. Lakini mtu aliyesoma tauhid ana misingi anaotembea juu yake, huwezi kumyumbisha na kumbabaisha.
Kwa tuishi katika asri ambayo ikiwa kuna wakati ambao kuna dharura ya walimu wanaojinasibisha na sunna kuwa chonjo sana katika kuwafundisha watoto itikadi sahihi ni sasa, wasije wakabebwa na itikadi hizi chafu chafu. Wallahi tumezungukwa na kila aina ya watu wa balaa. Upande mmoja vijana wengine wakatekwa akili na khawarij, ukamwona kijana wa Kiislamu mpaka afikia kwenda kujilepua na kuua akidhania ndiyo njia ya kwenda peponi. Kuna watu wamemlingania kwa sababu hana elimu ya itikadi sahihi akateleza. Upande mwingine kuna mashia wa kudolea macho vijana wenu wakawabeba na hisia. Upande mwingine kuna khurafiyun ambao wamebeba wangapi katika awamu wakawatia katika kuabudu maiti. Yani ukitaja makundi potofu haya, hadith wala haraj, ni mengi sana. Kwa tuko katika wakati ambao ndio muhimu sana kwa Muislamu kuisoma itikadi yake na kuifahamu itikadi sahihi, ili asije akateleza akaingia katika makundi haya potofu, ikawa ni sababu ya yeye kuangamia, iyadhan billah. Sababu watu kutoijua itikadi sahihi, hili jambo limekuwa ni limeenea sana.
Mwaka 1979 juzi, baadhi ya wazee walikuwepo. Nchi ya Iran ilikuwa inatawaliwa na Ahlus-Sunna, madhehebu ya Shafi'ia. Bwana mmoja akiitwa Ruhullah al-Khomeini la'inullah, mshia, akapindua serikali ya Kiislamu, akasimamisha serikali ya Kishia ambayo iko madarakani mpaka hivi leo. Waliua walioua katika maulama na viongozi wa Kiislamu, kwa sababu nchi ilikuwa inatawaliwa kifalme na Waislamu ndugu zetu Ahlus-Sunna, wakawaua, wakawazidi nguvu, wakasimamisha serikali yao ya Kishia ambayo yanaitwa maarufu mapinduzi ya Irani ya mwaka 79. Huyo bwana Al-Khomeini akatawala miaka 10 mpaka mwaka 1989 akaingia bwana mmoja anaitwa Ayatollah Al-Khamenei. Mjua ni nani huyu? Ndio huyu aliyeuawa juzi na Mayahudi. Bwana huyu akashika kiti mwaka 89 baada ya mtangulizi wake Khomeini. Akatawala takriban mpaka anauawa juzi, alitawala miaka 47. Katika mambo aliyoyafanya mtu huyu, Allah amlipe yale aliyoyatanguliza huko alikwenda. Aliasisi makundi ya Kishia katika nchi za Kiislamu ili kupindua zile nchi, akayafadhili kwa silaha na pesa. Na makundi yenyewe mfano wake ni Hizbullah ambalo liko Lebanoni, na linafahamika kazi iliyoifanya la kuidhoofisha serikali ya Lebanon, na wakaua Ahlus-Sunna wengi sana. Lakini pia miongoni mwa makundi aliyoasisi katika nchi ya Yaman ni Mahuthi, na inafahamika kile walichokifanya mpaka wameigawa Yaman ya kusini na kaskazini, upande mmoja wakatawala wao kwa nguvu na mabavu na umwagaji damu. Muasisi wa makundi haya ni bwana huyu Al-Khamenei. Lakini pia ni mfadhili mkubwa wa kundi la Hamas Gaza. Na mwajua Hamas wamefanya nini, ambao ndio sababu ya Waislamu wa Gaza zaidi ya 100,000 kuuawa na Netanyahu. Ni baada ya kundi hili ambao bwana huyu ndio alikuwa analifadhili kwa silaha na pesa. Mnawaonaga wale Hamas wanapotoka na magari ya kifahari, silaha wanatolea wapi? Zile zinatokea Iran. Mipango ikapangwa, wakawachokoza Mayahudi kwa makusudi, kwa mipango, ili Gaza ivamiwe. Gaza ikavamiwa, wao wakaua watu 1200 tu. Matokeo yake kwa uchokozi ule, Waislamu wa Gaza zaidi ya 100,000 wameuawa na Netanyahu. Huo ulikuwa ni mpango wa Iran na Mayahudi kupitia kundi lao la Hamas. Lakini pia kundi la Nusairia katika maeneo ya Iraq. Almuhimu, wanasema sitataja haya kwa sababu hamtangaziwi. Nyinyi kazi yenu ni BBC, sijui nini nini, Al Jazeera na vyombo ya habari ya Kimarekani na Kiyahudi, wale wanatangaza vitu wanavyovitaka dunia iamini kwa malengo yao binafsi. Ndio maana Waislamu wengi hawajui kweli. Bwana huyu Al-Khamenei aliyeuawa juzi mpaka amefariki, ameua Waislamu kupitia makundi yake haya zaidi ya milioni 2. Waislamu wa Sunna na wakimbizi kwenye hizi nchi zaidi ya milioni 20 waliokimbia nchi zao wa Sunna. Netanyahu tangu aingie madarakani pale Israeli, huyu Myahudi ana miaka 30 hivi, ameingia mwaka 96. Ameua watu wa Gaza wanakadiriwa kwenye 100,000 na ziada. Huyu khabithi wa Iran ameua Waislamu milioni 2. Nani zaidi?